Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu unayefuatilia na kututazama moja kwa moja kupitia chaneli zetu na studio za Promover TV, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi mchungaji na rafiki yako ndugu Amieli ya Lady Katekela. Ninakusalimu katika jina la Yesu na ninamtukuza Mungu kwamba yuko pamoja na sisi siku zote, hatukati tamaa. Ninapenda nikukaribishe kwenye ufafanuzi mfupi sana wa kile ambacho tumejifunza kwenye semina zetu zilizopita, na nikurejee tena kwenye semina ambayo tumeianza tarehe 6 mpaka tarehe 13, ambayo tulikuwa pale kanisa la Patimo Ukonga Stakishari kwa mchungaji Bishop Hans, na tulitazamia kufanya mambo makubwa na kuzungumza mambo mengi, ila Mungu aliyoyakusudia ndiyo hayo ambayo tuliishia. Tumekuwa tukijifunza pale somo moja zuri ambalo linahusu kuzivunja mihuri za kichawi, na nikazungumza kwamba mihuri ni hati za umiliki ambazo zinamilikishwa kudhihirisha kitu fulani kwa maandishi au kwa matendo au kwa matukio. Na tunaposema uchawi, maana yake ni siri. Tunaposema ni siri, ni siri gani? Ni jambo ambalo linafanyika kwa siri bila watu wengine kufahamu, halafu linakuwa linatengeneza hatima ya maisha ya mwanadamu na kutengeneza mauti na uharifu kwa ajili ya maisha ya watu. Hiyo ndiyo uchawi. Sasa tukawa tumeiangalia mihuri 6 ambayo hii mihuri wanaitumia wachawi kwa ajili ya kuyafunga maisha ya watu. Kwa nini tukajifunza somo hili? Shetani anafanya kazi kwa target, na wachawi wanaroga kwa kutumia kanuni. Kanuni kubwa wanayoitumia kuyasumbua na kuyashikilia maisha ya watu huwa ni mihuri. Kuna mihuri mingi sana, zaidi ya 300, lakini nikataka nizungumze mihuri michache. Kwa shauku yangu nilitamani tu niseme mihuri 10 kwa hatua ya kwanza, lakini bahati mbaya hatukuweza kuifikia 10 kwa sababu ya muda, tukaisema mihuri 6. Lakini leo nitataka nipitie hiyo mihuri 6 na nitazungumza muhuri mmoja wa 7, na kisha baada ya hapo nitakueleza mbinu za kuishinda, maombi ya kuishinda na kuivunja mihuri ya kichawi. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu uliyeamua kumtaka Bwana na nguvu zake akusaidie. Wewe ni mtu wa thamani, na jitahidi kumuona Mungu ni wa thamani kwako. Kila kitu kinachosimama mbele yako hakitafanikiwa, kwa sababu uwezo wa Mungu tulionao watu tuliookoka ni mkubwa sana kuliko uwezo wa mapepo, kuliko uwezo wa majini, kuliko uwezo wa kuzimu. Kwa sababu gani? Yenyewe yanakufa, lakini Mungu hafi. Yenyewe yanazima, ila Mungu hazimi. Yanaharibikiwa machawi, ila Yesu haharibikiwi. Yeye hazimi, ana nguvu kuliko hata majini, ana nguvu kuliko mashetani, ana nguvu kuliko hata Lusifa. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, jitahidi kujiona una thamani na uko salama katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sasa tulizungumza muhuri wa kwanza kwamba ni muhuri wa kafara. Wachawi wanautumia muhuri wa kafara kuyafunga maisha ya watu yawe vile wanavyotaka. Sifafanui sana kwa sababu nilishapitia huko kwenye semina. Ukirejea semina zilizopita, semina ya mwisho wakati tuko Patimo pale utaipata hii mihuri. Muhuri wa pili ni muhuri wa moto. Huu muhuri wa moto nilizungumza umebeba mambo fulani mengi ikiwemo na radi. Lakini kuna muhuri wa tatu ambao ni muhuri wa mafundo, Limit kwamba mtu aishije wanavyotaka wao, na nikaeleza na namna ya kushinda. Lakini nikasema muhuri wa nne, muhuri wa damu. Damu ni uhai inayoishi karne 4, yani miaka 400. Kwa hiyo wanakamilisha agano la mateso kwa mtu liwe la milele kwa kutumia muhuri wa damu. Lakini pia kuna muhuri wa tano unaitwa muhuri wa maumbo. Huu muhuri wa maumbo unakamilisha falaki. Elimu ya falaki, kichwa cha maarifa, wanafanya maumbo, wanaweka vitu ili visimamie hatima ya maisha ya mtu. Lakini kuna elimu ya sita inaitwa elimu ya sita inaitwa muhuri wa tego, ambao muhuri wa tego wanasuka hatima ya maisha ya mtu na kutabiri mabaya juu ya hatua zake na kalenda za maisha za kichawi kusababisha hasara ya ACD yake. Yani wanamiliki mamlaka ya imani na supporter company na udhaifu wa imani na nguvu ya imani. Hiyo ndio muhuri wa tego. Lakini nataka niseme huu muhuri kwa ufupi, muhuri wa saba. Huu muhuri wa saba ni muhuri wa majini. Wachawi wanatumia muhuri wa majini kuyasakama maisha ya mwanadamu. Na washukuru sana wale watu wa Mungu mliopata nakala ya kitabu cha Mchungaji Amieli Katekela na toleo la kwanza kinachohusu ujue na ushinde ulimwengu wa roho. Nimeeleza siri nyingi sana za kichawi na nimeeleza wanavyotumia majini kuyasonga maisha ya mwanadamu. Kwa ufupi niseme, majini ni watumwa wa shetani, ni malaika walioasi mbinguni wakatupwa na Lusifa mpaka kuzimu. Wao walipotupwa kuzimu walishindwa kule na wakawa wamepewa nguvu za kutumika kuyasakama maisha ya mwanadamu. Moja ya nguvu walizopewa ni ACD, yani uwezo na wa kutawala imani ya mtu, na kazi yao ni kutekeleza appointment ya kishetani. Ukisoma Biblia takatifu, kitabu hiki cha Injili ya Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 43, Biblia inasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, huku akisema moyoni, nitarudi kule nilikotoka. Lakini atakaporudi akaiona ile nyumba ni tupu, imefagiliwa na kupambwa, mara huenda akachukua mapepo wengine 7 wabaya kuliko hata yeye mwenyewe, na wale watu, wale mapepo huingia ndani ya yule mtu. Hali ya mwisho ya yule mtu inakuwa mbaya sana kuliko hata hali yake ya kwanza. Na Yesu akasema ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki kilicho kibaya. Hili neno nilifafanue sasa kwa mfumo wa majini. Majini yote makao yake ni kuzimu, na hayatoki kuzimu kwa sababu ndiyo Lusifa aliko yawekea kambi. Na ikiwa ndiyo makao yao na wamepewa kambi huko, hawaruhusiwi kumuingia mwanadamu, kwa sababu jini yeye tunamuita, tunasema walei muslimu, yani ni mtakatifu, ni mja wa Mwenyezi Mungu anayetekeleza utume katika swala. Kwa hiyo ni mtanashati, yani ni msafi, hawezi kuingia ndani ya mtu, mtu ni mchafu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, yeye jini anachokifanya ili aje ndani ya mtu, lazima kuwepo watu wanaokwenda kuzimu kuomba ile nafasi ya jini kuja kutesa watu. Kwa hiyo for example, mchawi anaenda anatafuta kukuloga, akamate watoto wako, akamate hela zako, akamate afya yako. Ametafuta namna za kukuloga, ameshindwa. Anaandika barua ya hati ya mashtaka, Inaenda kule kuzimu na yeye anafika huko. Akifika kuzimu anaeleza, ile barua inasema sababu za yeye kukuloga na anaeleza sababu ya yeye kukupata. Akikupata atainufaisha vipi kuzimu, lakini hatima ya yule majini atakuwa nayo kwa muda fulani, kwa mkataba fulani, atayajaria nini. Akishatamka hivyo, ule utawala wa kishetani unayachukua majini yanayoendana na ile idara ya shida anayotaka mchawi kufanya. For example, kama anataka uumwe na ukibeba mimba zitoke, yatatumwa majini Ashuran, yatatumwa majini Maimuna, majini Maimuna, yatatumwa majini Subiani. Hayo ndio majini ya magonjwa yanayovunja ndoa na kuharibu mimba. Yakishatumwa yale majini, lazima yaje na makata pamoja na shalifu na anaziaji. Makata ni jini linalonyonga, lakini shalifu ni jini la kidini linalopotosha imani ya kweli na kuunda imani ya mateso na majuto. Lakini anaziaji ni jini linaloua mtu kichawi. Yale majini, amri ya kuzimu inawaagiza hivi kwamba hakikisheni mnaenda kutekeleza utume wa huyu mtu, na mkishaenda kule nyinyi fanyeni kazi ya kumtimizia kila anachotaka. Yule mtu mwisho wake hakikisheni afe, na akifa mwili wake wapeni wachawi wale nyama, damu yake fungeni agano litakalowezesha majini kwenda. Lakini mifupa na damu na mifupa na mavi na damu kidogo leteni kuzimu pamoja na roho yake, ili huyu mtu akavune alichokipanda kuzimu. Kwa hiyo wale majini wanatoka kuzimu kwa appointment pamoja na yule mchawi mpaka duniani. Yule mwanadamu sasa lazima anuize, atengeneze madhabahu, ayatengenezee formula, ayatengenezee dua na mafundo na safari zake, na aweke mnala. Akishaweka mnala, anayaagiza sasa kwa nguvu ya tenki la damu yaondoke. Kwa hiyo yanaondoka kwa kuifuata ile appointment ya kishetani. Unajikuta ghafla maisha ya mtu aliyetumiwa yana change. Kama alikuwa ana ndoa nzuri, wanaelewana na mume, anabadilika, hawasemeshani, migogoro, matusi, ugomvi na nini, ye mwenyewe yani unakuwa aliyevamiwa hajielewi ye mwenyewe, ila yani mazingira ambayo yapo yanadhihirisha kwamba hii sio hali ya kawaida, ila kuna uvamizi mpya hapa. Na hata ukimueleza huyu mtu mambo ya Mungu, sijui kusali, sijui vitu gani, harespondi, hataki, ni mbali mbali na nguvu ya Mungu, anajitenga sana, na ndivyo anaendelea kuharibikiwa. Huu unaitwa muhuri wa majini, na uelezea kwa juujuu tu. Iko siku moja nitazama kwa kiini sana kuisemea. Na watu wengi wanateswa na mihuri ya majini. Muhuri wa majini, jini huwa hakati tamaa. Akikaa ndani yako, kinachoweza kikamtoa ni maombi peke yake. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, mganga hamuondoi, ila anamuhamisha idara, kwa sababu akimuondoa atapata adhabu na yeye kule kuzimu, kwa kuwa yeye ni kuhani anayemwakilisha shetani duniani kwenye maisha ya watu. Hamuondoi jini, ila anambadilisha kitengo. Kwa jini ataondoka kwenye lile eneo analomtesa sana, anahamia eneo lingine, alafu anakuja jini mwingine anaekaa hapo. Maana appointment yao ni kusababisha maisha ya mtu yawe chini ya kongwa la kichawi. Kwa hiyo maisha ya mtu anajikuta ni mateka sana. Kila akipata hela zinapotea, ni kuumwa, ni kuteseka.
Ukimwombea vinapiga kelele, ila vinasema hatutoki, tunataka damu, hatutoki, tunataka roho yake, hatutoki, tumetumwa. Vikikuangalia vinakupiga, mnagombana sana. Yote ni mihuri. Ukitaka mtu huyu afunguke, vunja mihuri za kichawi. Ukishavunja mihuri za kichawi, Mungu ataingia na kumuokoa yule mtu. Sasa baada ya kusema hiyo mihuri saba, napenda nikwambie prayer point, yani maombi ya kufanya kuifuta hiyo mihuri ya kichawi. Kwanza, kabla ya maombi lazima uelewe kuna hatua tatu za kufanya. Hatua ya kwanza, wewe okoka, mpe Yesu maisha yako ili nguvu nyingi ya Yesu iwe kwako, ikusaidie kuyashinda mapepo. Na usipookoka hautakuwa na nguvu ya kuzivunja muhuri, ila utakuwa unajichomesha kama chambo cha mapepo, yatakumiliki na yatakupiga. Lakini unapookoka, maana yake unampa nafasi Yesu, yeye awe ndani yako, wewe uwe ndani yake. Sasa ikiwa hivyo, hatua ya pili, vunja roho zinazofuatilia, yani maagano ya mizimu ya mababu na madhabahu za kale zinazofuatilia familia yenu, ukoo wenu, kizazi chenu na maisha. Na nafikiri mtumishi wa Mungu Promover, tunaendelea na uandishi wa vitabu. Kitabu ambacho kiko njiani tumeshaanza kukiandika ni jinsi ya kuzishinda roho zinazofuatilia na kanuni zake, na kitabu cha tatu ni kukomboa nyota ya mtu. Kwa hiyo hivyo vitabu viwili viko muda si mrefu navyo vitatangazwa, utapatiwa.
Lakini cha sasa hivi pia kipo ambacho ni hiki hapa,
Ya kwa sasa hivi tunacho kitabu hiki kimoja ambacho yes, hiki hapa.
ujue ulimwengu wa ujue na ushinde ulimwengu wa roho.
Hiki kitabu kimeeleza hayo machache ambayo nimeyaeleza, na kwa hiki kitabu kinaweza kikakusaidia sana kwa hatua za kuutawala ulimwengu wa roho. Lakini kitabu cha kuvunja rana za ukoo au madhabahu za roho zinazofuatilia nacho kiko njiani, ni muhimu zaidi. Lakini ukishaomba maombi hayo ya kuvunja roho zinazofuatilia, hatua ya tatu, lazima wewe ujisogeze kwa Mungu, ujiimarishe nguvu yako na mamlaka yako ya kiimani katika ulimwengu wa roho, ili nafasi ya Mungu iwe na nguvu sana za kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya hapo, hizi muhuri za kichawi utavunja. Kuna hatua tano tu au sita, hatua sita za kuvunja hizi mihuri za kichawi. Hatua ya kwanza kabisa ni maombi ya toba. Toba sio sala ya toba. Toba. Toba ni maombi yana kazi mbili. Kazi ya kwanza ya toba inaweka mpaka kati ya wewe na zile mihuri za kishetani na madhabahu za ulimwengu wa roho. Lakini kazi ya pili ya toba inamfanya Mungu aamke upesi kwa ajili yako na kukufanikisha. Ukisoma maandiko, kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7 inasema, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe u safi na mwelekevu, hakika yeye ataamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Na kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15 na wa 16 inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso, wakaziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuyasamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na kuwaelekea, na masikio yangu yatasikia kilio na maombi waombayo katika nyumba hii. Kumbe toba inamfanya Mungu akusogelee, inamfanya Mungu akusogelee. Na waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 inasema, basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa, kwa kuwa maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo toba ni hatua ya kwanza. Omba rehema kwa ajili ya maisha yako. Omba rehema kwa ajili ya familia yako. Omba rehema kwa ajili ya kile kitu unachohisi kimekamatwa na mihuri za kichawi. Unapoomba rehema, unakamilisha usaidizi wa Mungu kwenye maisha yako. Hatua ya pili ya maombi, jiambatanishe na damu ya Yesu. Jifiche kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, ndiyo yenye kutufuta kwenye mafundo yote, maviweko yote, mihuri yote, kwa sababu mifumo ya kafara za kishetani, muhuri wa kafara, muhuri wa moto, muhuri wa mafundo, muhuri wa maumbo, muhuri wa majini, muhuri wa damu, muhuri wa nini, vyote vyote viko chini ya damu. Sasa hizi damu zinazotolewa na wachawi ni damu za watu, ni damu za wanyama, ni damu za ndege, lakini sisi tuna damu ya Yesu. Ndio maana Daudi akazungumza neno moja, wawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Na mimi nakwambia, wao watatoa kuku, wao wataua watu, wao wataua kondoo na mbuzi na ng'ombe, lakini sisi hatuna kafara ya damu, tuna damu ya Yesu. Ndugu yangu, jifiche. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 10, almost kama 10 au wa 11, inasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jiambatanishe na damu ya Yesu. Iite damu ya Yesu ifunike maisha yako, ifunike familia yako, ifunike watoto wako, ifunike kila kitu unachojua au kuhisi kiko chini ya muhuri wa kichawi. Damu ya Yesu inapofunika, inafuta nguvu ya kafara na nguvu ya muhuri na kumfanya Yesu anene mema kwenye maisha yako. Hii ndiyo kanuni ya pili, maombi. Lakini kanuni ya tatu, zikatae sasa hizi madhabahu zote za kichawi zinazohusika kusapoti hiyo mihuri ili kumiliki. Unajua kila kitu wanachokifanya huwaga wanafanya kwenye madhabahu zao. Wanakaa vikao, wanaweka agenda, wanafunga mafundo, wanaita majoka, halafu na rada zao, ndipo wanaseti mitambo, wanarani na kuweka mihuri. Unapozivunja madhabahu za kichawi, tayari nguvu ya mihuri yao inakwisha. Na Mungu amesema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5, bali zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, maashera yao yateketezeni kwa moto. Kwa hiyo nataka nikwambie, vunja madhabahu zote, viringe vyao, makao yao, mitandao yao, Futa unayojua na usiyoyajua, taja tu hivyo, piga kwa jina la Yesu. Kila utakapopiga utayaona matokeo makubwa. Hatua ya nne, jifute na yafute maisha yako. Futa vitu vyako mikononi mwa rada za kichawi, na uanza mashambulizi. Toboa rada za kichawi, piga madhabahu zao, futa hati za mashitaka, futa mafundo yao, futa mikataba yao. Jifute, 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 alafu anza kukomboa familia yako. Tamka kufuta watoto wako, komboa familia yako, komboa mume wako, komboa mke wako, komboa ndugu zako, pesa zako, elimu yako, kila kitu unachojua kiko kwenye mikataba yao na mafundo yao. Komboa, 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 vunja, vunja, vunja. Bwana amesema ya kwamba usiwasamehe na hata waruhusu wa ile nafaka yako. Na kwenye Isaya amesema watakaosubutu kukula atawarisha nyama yao wenyewe, na watakao kuchimbia shimo watatumbukia wenyewe, watakao kuchimbia kaburi watazikwa wenyewe. Wewe ni rungu la Bwana, na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na katika kila ulimi utakaoinuka juu yako kukuhukumu utahukumu wenyewe kuwa mkosa, na Mungu atatokea katika jina la Yesu. Haleluya. Naona uwepo wa Mungu hapa na ninajua Mungu yuko pamoja na wewe. Vunja, vunja, jifute na Mungu atakutetea. Hatua ya tano ni maombi ya vita. Sasa hapa ndipo pa kupiga. Piga mambo matano makubwa sana. Moja, piga hati za mashtaka. Hati za mashtaka ni barua za kishetani zinazoeleza sababu za wewe kuteseka. Kwa hiyo piga zile sababu, piga majeshi ya majini, piga wachawi, piga kila kilichoandika, kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Jifarakanishe, piga kwa jina la Yesu na Mungu yuko pamoja na wewe. Hatua ya pili, zivunje connection. Piga mitandao ya wachawi. Piga hata kama ni mama mkwe, ni baba, ni mdogo wako, mjomba, mtoto wako. Chinja hizo connection. Piga hizo roho zilizo ndani yao. Piga, futa kabisa. Unapowapiga hapo kwenye hatua hii, unda dharau. Wadharau kabisa, waone si kitu, ni nyankalakata, yani waone ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Sikiliza nikwambie, ukimwogopa mchawi unampa nafasi ya kukumaliza, lakini ukimdharau na ukamshambulia kama ninavyokuambia, unammaliza nguvu zake na atakuogopa na atakukimbia. Mwisho ni mawili, aidha asarende kwako akaungane na Mungu wako, aidha akafe kabisa. Kwa hiyo maana nguvu ya madhabahu ndiyo inayofanya vita hapo. Kwa hiyo piga kabisa nani, lakini vunja, piga madhabahu na mitego yao, piga mitego, piga kabisa, rani kafara zao, rani mafundo yao, rani nguvu zao, piga kabisa maajenti yao na kazi zao, kila kitu. Ukishapigana vita hii inakuwa hatua ya tano. Hatua ya sita na ya mwisho, funga agano la kimadhabahu ya Mungu kwa mambo matatu. Chukua sadaka yako ya ukombozi, itamkie neno kwa jina la Yesu, ambatanisha kwenye madhabahu, mtafute mchungaji yule unayeamini huyu ananilea, jiambatanishe naye, mkabidhi ile sadaka, akutamkie baraka. Akipokea ile sadaka akatamka, kuanzia leo kwa sadaka hii ninatamka maisha ya mtu huyu hayatakuwa chini tena ya nguvu za giza. Hiyo vita imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sadaka ya ukombozi. Lakini pili hapo, mmilikishe Mungu maisha yako. Mwambie Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, shika ngao na kigao wapige.
wanaofuatia nafsi yangu. Kitabu cha Zaburi sura ya 35. Bwana asifiwe sana. Ukiomba maombi hayo utakuwa umeshinda. Lakini kitu cha tatu hapo kwenye hatua ya sita ya kuimarisha madhabahu, mwambie Mungu kitu kimoja, akumilikishe malango ya adui zako, akumilikishe na uyamiliki kwa jina la Yesu. Soma kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 11. Ngoja na mimi nisome, bahati nzuri Biblia ninayo hapa. Kitabu cha Isaya sura ile ya 26 mstari ule wa 11. Nisikilize, Biblia inasema hivi: Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawauoni, lakini watauona wivu wako kwa ajili ya watu wako, nao watatahayari. Naam, moto utawalamba adui zako. Bwana, utatuamlia amani, maana ni wewe uliyetutendea kazi zetu zote. E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako wewe peke yako tutalitaja jina lako, maana wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka tena, kwa sababu wewe umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Umeliongeza hilo taifa, na Bwana umeliongeza taifa. Wewe umetukuzwa na umeipanua mipaka yote ya nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Mmilikishe, tabiri sasa. Wachawi watakuwa wameshindwa, majini yameshindwa, mihuri zao zimeshindwa, maagano yao yamekufa na umekombolewa. Kuanzia hapo, tembea kifua mbele, huku ukijiamini una Mungu, huku ukiwadharau katika lolote. Fanya kazi kwa bidii za mikono ili zikalete matokeo ya mbaraka wa kimbingu katika maisha yako. Funika macho yako sasa, nikutamkie baraka za Bwana na utendaji mzuri katika haya. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama, aliyenisikiliza katika jambo hili, maelekezo ya maombi ya ukombozi dhidi ya mihuri za kichawi. Bwana, wewe ulisema katika kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 19, wao nao watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Na Isaya 54 mstari wa 15 umesema, tazama, yamkini watakusanyana lakini sio kwa shauri langu, na wote watakaojikusanya juu yako wataanguka wao kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye silaha kwa makaa ya moto, naye akatoa silaha kali. Nami nimemuumba muharibu ili akaharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utahukumiwa huo kuwa mkosa. Nami natamka kwa jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu ya maisha ya baba huyu, juu ya maisha ya mama huyu, juu ya kijana huyu, juu ya binti huyu, katika masomo yake, katika biashara zake, katika afya yake, katika uchumi wake, ninaziharibu. Wewe roho ya mauti, wewe roho ya kichawi, wewe roho ya kuzimu, ninakufukuza uachie maisha ya mtu huyu. Na tangu sasa natamka mpenyo wa kupandishwa thamani viwango hata viwango, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako, fadhili zako na huruma zako. Endelea kufanyika baraka kwa watu hawa katika jina la Yesu Mwokozi wetu na Bwana. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtumishi wa Mungu, na ninaamini umenielewa vizuri, na pia napenda nizungumze mambo matatu. Unaweza ukahitaji mawasiliano na mimi. Mimi ni mchungaji Amieli Katekela, ninapatikana mkoa wa Geita, Nchini Tanzania, wilaya ya Mbogwe, mji wa Masumbwe, mtaa unaitwa mtaa wa Kasandalala au Shinyanga B. Kwa wale wakazi wa Kahama, Shinyanga, Geita, Ushirombo, Runzewe na mikoa mbalimbali, ukifika Kahama unapanda basi yanayokwenda Geita kwa kupitia barabara ya Ushirombo, au magari yanayokwenda Bukoba au Nyakanazi, Runzewe, Rusahunga au Kigoma. Mji wa kwanza kabisa kilomita 76 kutoka Kahama ni Masumbwe. Ukifika hapo Masumbwe, usishuke stendi. Kama unapanda basi kubwa shuka stendi, lakini ni vizuri ushuke mjini. Kuna waambie kondakta akusaidie ushuke kwenye sheli ya Ngabanya. Kuna sheli moja inaitwa sheli ya Ngabanya. Pale wapo bodaboda, waelekeze kwamba nipelekeni kanisa la TAG Miembe Mitatu, Shinyanga B, Miembe Mitatu, barabara ya kwenda Rubeho. Ukifika Miembe Mitatu pale waambie wakupeleke barabara ya vumbi kwenye kanisa la Mwembeni. Ukishataja tu kanisa la Mwembeni wanajua wengi, na mara nyingi pale sijawa mwenyeji sana kutokana na nina miaka miwili tu tangu nifike. Kwa hiyo ukisema kanisa la Miembeni, kanisa ndilo linajulikana. Na mimi huwa ninapenda lijulikane kanisa sana kuliko nijulikane mimi. Kwa hiyo watakufikisha na utaonana na mimi. Lakini kwa wale mnaohitaji mawasiliano, ninapatikana kwa namba za simu mbili. Namba ya kwanza ni 0756 275 511, alama ya kujumlisha 255 756 275 511. Lakini Airtel ni 0693 53 86 84, yani alama ya kujumlisha 255 693 53 86 84. Kwa wale ambao unaweza ukahitaji kunitumia pesa au kusendi sadaka, na wale wanaoitamani niwe baba wa kiroho kwao, wasiliana nami hapo, na sadaka yako, mchango wako, fedha yako unaweza ukatuma kwenye namba hizo. Majina yaliyosajili ni majina ya mke wangu, yameandikwa Ana Justus Nditiye. Utakapoliona hilo jina Ana, usishangae, ndiyo registration ya sim card zangu, alinisajilia mke wangu. Kwa hiyo karibu sana, na kwa wale watu walio nchi za nje mnaotamani kutumia pesa, kunitumia sadaka, aidha michango au kusapoti huduma yangu kupitia Western Union au MoneyGram au Ria Transfer. Registration ya vitambulisho vyangu ni Amiel Y Katekela. Amiel Y Katekela. Hayo ndiyo majina ya utambulisho. Mungu akubariki sana, na niseme tu jambo hilo ni la kwanza. Unaweza ukanipigia. Mara nyingi simu yangu muda mwingi sana inakuwa iko busy kutokana na watu wengi wananipigia. Lakini ukiona haipokelewi, ujue kuna nyakati mbili. Niko kwenye maombi na maombezi, au kwenye jukwaa na hubiri Injili, aidha naongea na simu nyingine. Ukiona umepiga mara tano sipokei, nitumie meseji. Nikiiona nitakutafuta mwenyewe. Mungu akubariki na akutunze sana. Lakini pia nikuhamasishe, usikose nakala hii ya kitabu hiki. Hii ni nakala inayodumu, ni zaidi ya hizi voice. Kwa wale ambao mnahitaji kumbukumbu, hii nakala ni kumbukumbu tosha. Nakala hii inapatikana kwa bei tu elekezi ya kutoka kwangu Ni shilingi 6,000. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam na wakazi wa Arusha na mikoa yote Tanzania, nimetangaza kwamba kifanyike organization fulani ya watu angalau wasiopungua 10 kwa kila mkoa, ikiwezekana na kila wilaya, watakaohitaji kuambatana na huduma yangu ili tufanye mawasiliano. Hivi vitabu vitakuwa vinapita kwao na mtu yeyote atakayekihitaji atakuwa anakipata kiurahisi. Lakini pia tunashukuru kwamba pale Mombasa tumeshapata na watu 6, na kuanzia kesho nafikiri tutakuwa tunafanya utaratibu ya kuvisafirisha viweze kufika. Na kwa wale mlioko Nairobi pia tuna watu 4. Nafikiri tunaendelea kufanya mawasiliano ili kwamba nawe uweze kuvipata. Lakini pia hata kwa wale mlioko nchi za ughaibuni, Marekani, Australia, Canada, tunapata taarifa zenu za uhitaji. Ukikihitaji wasiliana na sisi moja kwa moja, Mchungaji Katekela au Elki au Dax au Jacktan Msafiri. Ukitutafuta sisi tunajua jinsi gani kitakufikia. Utakipata kitabu. Lengo letu ni kuharibu ufalme wa shetani. Injili ya Yesu iendelee mbele. Mungu akubariki sana. Hii ni nakala ya kwanza. Kuna nakala ya pili itakuja muda si mrefu, na ya tatu na ya nne. Hata mihuri za kichawi nazo zina nakala yake, tutaandika. Mungu akubariki sana. La nipende niwakaribishe, tunayo ziara ya mkutano na kongamano letu zuri kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4 mwezi wa 12 pale Arusha mjini. Kwa hiyo wakazi wa Arusha, kuna group la WhatsApp, ni vizuri nikualike kwamba tutakuwa hapo Arusha na kongamano hilo. Lakini pia kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 18 tutakuwa na safari ya kiinjili pale nchini Malawi, na tutakuwa hapo. Wakazi wa Malawi na viunga vyao tunawakaribisha sana katika jina la Yesu Mwokozi. Amen.